Amen. Pata nafasi uketi. Sijui kama ule kuna mtu Mungu ameniambia hapo nikihubiri wamepigania mambo ya shamba sana hapo. Ametoka ama bado ako kwa kanisa? Ningependa sana akuje hapa mbele. Mungu ameniambia kwamba anawapigania. Hiyo shamba imekuwa na kesi, imejifuta miaka mingi sana. Ako wapi? Huko ama umetoka? Na Jerry usimame hapa, nataka kukuombea ukiwa wa kwanza. Simama hapa hivi. Hebu niangalie kwa hiyo tushupa kama unaweza pata tu mafuta tu kidogo, hata kama ni kifuniko moja. Ni vile nataka Mungu akupiganie kwa vita zako. Shetani anakupiga vita. Na ile vita shetani anakupiga, shetani anapigaga mtu vita akiwa ndani ya watu. Unasikia? Na mimi nataka nikuombee leo. Mungu akupe malaika wa kutetea. Vile Mungu anatupiganiaga, malaika wa Mungu aweze kuingilia kwa vita zako. Alafu uombee Kariuki wenu sana, kwa sababu kama hutamuombea sijui utafanya namna gani. Kariuki mwaka huu anakutana mambo mabaya sana. Unasikia? Unajua kuna ambia kwa damu ni nzito kushinda maji. Kama unampenda ni brother yako, muombee. Failure to that, huyo kijana anapata mambo mabaya. Unasikia? Sababu yeye shetani amemwekea vifo mara mbili. One ya kushomwa na watu. Apigwe na watu, apigwe na watu na ashomwe. Ya pili akiepuka hiyo anakufa kwa sababu ya TB. So wewe hata kama alikupiga siku moja, kuna bia kwa damu ni nzito kushinda wewe ndio utajua vile utafanya. Lakini nimekwambia uweze kuomba. Sikuje kuniambia sikukwambia. Uombe. Mimi nataka nikuombee vita zako kuanzia leo. Nataka Mungu kwa hii madhabahu apigane kwa vita zako. Sitaki kukuashiria kwa sababu kila siku unaonewa, kila siku unaitwa majina kwa sababu ya kutumikia Mungu. Nataka Mungu akukumbuke. Hebu piga magoti hapo chini. Piga magoti hapo. Hebu elekezeni mikono yenu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo na hakuna Mungu mwingine kama Jehova Shama. Nimekuja mbele zako Mfalme, nikinua Jerry mbele zako mtakatifu watakatifu. Najua Bwana wa majeshi kuna vita, kuna Bwana wa majeshi kudharaulishwa. Lakini kuanzia siku ya leo ninaomba madhabahu hii ikaingilie kwa vita ya Jerry. Ebeneza, malaika ule anapiganiaga watu akiwa kwa hii madhabahu. Naomba akaingilie kwa hizi vita zake kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wale Jehova Jire wanamdhalalisha, wale wanapiga Jehova Jire kule kazini, wale wanamuinukia mfalme wa wafalme kuanzia siku ya leo, naomba wakutane na malaika wako wa kivita. Naomba malaika wako wa kivita akaweze kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Ule malaika unitetea kwa vita zangu, washa Bwana akaingia kwa hii vita katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukakumbuka ile kazi Jerry anakufanyiaga mahali hapa. Kumbuka Jehova Jire, Mungu wa majeshi, hata kulala laga hapa akiomba. Jehova Mungu wa rehema, naomba ukamkumbuke kwa sababu umejaa uwezo na umejaa mamlaka. Kuanzia siku ya leo nimebadilisha Bwana wa mabwana vita zote za maadui naziweka upside down katika jina la Yesu. Wanaomdhalalisha, wanaomuongea vibaya, wanaomtusi, kuanzia siku ya leo Bwana, hizo vita nimezirudisha kwao, wakadhalalishwe, wakaaibishwe, wakapingwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ebeneza, Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, siku ya leo naitisha Bwana wa mabwana upako wa kumtetea akiwa mchungaji Jehova Jire. Ebeneza, kumbuka Jerry siku ya leo, namuitishia mafuta na kibali chako Bwana wa mabwana. Hata akiekelea mtu mkono, haijalishi Bwana wa mabwana wale wanamuongea ni wangapi, lakini akiwekelea mtu mkono anapona, anaokoka, anakombolewa, anainuliwa. Bwana namuombea siku ya leo, mpe kipawa Kilicho na nguvu cha maombi, cha sifa, cha kuhubiri. Bwana wa majeshi, kumbuka maisha yake, vunja kila laana yote Bwana wa majeshi shetani aliinua kinyume na maisha yao. Ebeneza, Mungu wa majeshi, leo namtia mafuta kwa hii madhabahu kukutumikia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukampe kibali nyota hii Bwana, na imezunguka kwa damu yako, mpe kibali, umpe kufaulu. Pigana na watesi wake kuanzia leo, wale wanampiga vita Bwana, pigana na wao. Jehova Mungu wa majeshi, ingia kwa hiyo vita, shusha maadui, shusha maadui, shusha maadui, shusha maadui, shusha maadui kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza, naomba Bwana wa majeshi, mtetee Bwana vile unatuteteaga, mtetee Jehova Jireh, na muombea neema yako na kibali chako Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen. Thank you Jesus. Nataka kwanza mtu wote anajua, si kubahatisha, unabahatisha. Unajua kuna mtu anakurogaga na hata mwaka huu bado anaendelea. Simama hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anakurogaga, unajua si ile kubahatisha ama kuwekelea mtu. Kuna mtu unajua anakurogaga, anakufugaga, anakupigaga, usiendelee katika kwa njia zozote. Simama hapa kwa hii madhabahu. Unajua si ati unabahatisha, we unajua kabisa ya kwamba kuna mtu alikuamulia vita kwa maisha yako. Kuna mtu aliamua hautawahi fanikiwa, hautawahi endelea, hautawahi inuka. Simama hapa. Kuja hapa, inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Mwenyezi Mungu. Hebu ashiria mzee akuje hapa mbele, hapa niko. Mzee kuja hapa. Niliona mtu akikutumia roho ya kifo na Mungu amekaniambia kwamba wewe amekuweka uwe baraka kwa generations. Hakuna mtu anakuua wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inueni mikono yenu juu. Kuja mbele kidogo, piga hatua moja mbele kidogo. Piga hatua moja mbele kidogo. Unajua kabisa uko kwa vita na mtu fulani anakupiga vita, ya kwamba maisha yako vile iko ni mtu anashughulika sana kukunyanyasa, kukupiga. Hebu nipatie hiyo maji unakunywa hapo. Nipe maji moja. Nipe ama mbili. Nifungulie tatu niombee. Nifungulie tatu. Maji si mafuta. Hata bibi yangu amekuja. Andũ a matirenda kukinya no ona no makũraga. Kabisa. Unajua kitu, wacha nikwambie kitu. Niliambia bibi yangu hivi. Bibi yangu anakujaga huduma na mimi namhudumiaga kama watu wale wengine hapa kwa laini. Nilimwambia hivi, usikae kama mabibi ya pasta, mapasta wale wengine ambao wanajuaga pasta anaomba, wao wana relax. Nikamwambia maadui wako ni wengi sana kushinda vile unafikiriaga. Ndio unaonaga akikuja huduma na simfanyagi special. Hata yeye anakujaga kwa heshima yake, anapanga laini na mhudumia na microphone hapo ukisikiliza. Kwa sababu watu wengi wale wanaolewa na mapasta wao wanakuwaga kwa kailadi fulani charity. Pastor, wacha niwaambie, mimi kuna mtumishi tulikuwa anatuhubiria Nairobi mwenye mafuta mingi, alikuwa anaombea watu, lakini bibi yake kwa sababu yeye uzoefu ya kwamba huyu pastor ni bwana yangu, hakuna kitu mapepo inaweza kunifanya. Mapepo hii anasema ilimuua, ilimuua na akaondoka, na pastor akakuja akaoa tena. Mimi nafurahiaga sana bibi yangu sababu hiyo respect. Hata juzi Wang'ang'a najua hata wewe ulishangaa nikimwambia ukuje akuje umuombee. Na alipona. Alipona. Hiyo kamishale alikuwa nasikia akiumwa hapa. Nikamwambia enda hapo nitakuhudumia, enda ukaombewe na Pastor Wang'ang'a. Na yeye kwa sababu ako na imani. Ujue kama angekuwa ni watu wale wengine wangesema hapana Wang'ang'a, sijui nini Pastor Wang'ang'a, lakini kwa sababu anajua si Pastor Wang'ang'a anaponya, anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Alitokezea hapa akawekelewa mkono. Tukifika jioni akaniambia, hata pale nilikuwa ninaumwa.
Mimi saa hizi humu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hiyo kitu naifurahiaga sana na nikupatia Mungu respect, nikupatia Mungu heshima. Kwa hivyo nataka kwa saa hii nataka kufuata hiyo vita uko nayo. Na kupatia dakika 2 ukiwa umeinua mikono juu, uende mbele za Mwenyezi Mungu, utaje huyo mtu kwa maombi. Taja huyo mtu kwa maombi katika jina la Yesu. Hebu nifungulie hii na niuliete hapa niombee, niitakase. Huu mwaka nataka Mungu apigane vita zenu katika jina la Yesu. Mungu apigane vita zenu katika jina la Yesu. Hii upako ukikuja kwa mikono yako, huyo mtu anaanguka, sorry, anaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu upako ukikuja kwako kwa hiyo mikono, anayekupiga vita, anayekupeleka kotini, anayepiga biashara yako, anayepiga maisha yako, anayetuma magonjwa kwako, anayetuma umaskini kwako. Jesus. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Karibu niinulie hiyo keyboard kidogo. Enda mbele za Mwenyezi Mungu. Hapo. Omba sasa. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu takatifu, natakasa Mungu wa majeshi maji haya. Naweka upako wa damu ya Yesu. Naweka upako wa damu ya Yesu. Naweka upako wa damu ya Yesu. Watu hawa sitaweza kuwafikia wote na mkono wangu kule nyuma, lakini yeyote atakayeguswa na haya maji, ikiwa damu yako Jehova, malaika wako akaingilie kwa vita, malaika wako Bwana akapiga ushawi, malaika wako Bwana akapiga uganga, malaika wako akapiga madhabahu zote Bwana wa majeshi, ufalme zimeinuliwa Jehova, malaika wako akapiga visirani.